Mwisho, kwa sababu safari bado tunayo na naamini kwamba msimu huu mashabiki wa Simba pamoja na Watanzania kwa ujumla wategemee kitu kikubwa sana. Tunawaletea ubingwa wa CAF.
Malengo yanabadilika sasa, yanakwenda kwenye ubingwa.
Hatua inakuja moja baada ya nyingine.
Ndio.
Huwezi kuzungumzia ubingwa na kabla hujavuka hii hatua. Kwa hiyo kitendo cha kuvuka hii hatua kinazidi kutupa matumaini kwamba inawezekana na itawezekana.
Leo ugumu ulikuwa wapi? Maana kuna muda kama mlikata tamaa hivi mkiona kila mkipush mambo hayawi.
Hatujakata tamaa kwa sababu hatukuacha kushambulia, hatukuacha kumiliki mpira, hatukuacha kucheza, hatukuacha kutafuta nafasi ya kupiga, hatukuacha kutafuta nafasi ya kucreate ili kuweza kupata goli. Kwa hiyo hatujakata tamaa mpaka dakika ya mwisho. Umeona kabisa kwamba kwenye penalti tumeenda tuna confidence ya kwamba tunaweza kushinda. Timu imeshinda.
Wakati unaanza kupiga penalti ulikuwa na kisura gani, ulikuwa na hali gani? Mashabiki wako wengi, washabiki wa nyumbani, ulikuwa na kitu gani?
Mi ni penalti yangu ya kwanza kupiga, lakini sio kwamba nime leo tu nimeamka na kupiga. Ni kitu ambacho mazoezini nafanya, japo sipati nafasi ya kupiga, lakini wanajua kwamba Kibu anajua kupiga penalti na tunamwamini, ndio maana nimepewa penalti. Na nimejisikia furaha kwa sababu ni jambo ambalo mimi mazoezini nalifanya mara kwa mara. Kwa hiyo nimeenda kupiga pale na nimeshukuru sana mashabiki wametusupport kwa hali ya juu sana.
Umeipiga kiufundi kama vile unamfahamu vizuri golikipa.
Naweza kusema kwamba ndio upigaji wangu vile.
Neno moja kwa mashabiki, neno mwisho kwa mashabiki.
Mashabiki niweze kuwashukuru sana wa Simba na niwatakie usiku mwema, wafurahie, lakini bado tuna safari kuhakikisha kwamba tunafika malengo.
Pour essayer de jouer bien et de finir le match aujourd'hui. Vraiment, félicitations aussi à eux. Ok, merci.